Habari wajasiriamali wangu, wapendwa wangu, okay. Leo tuko kwenye somo letu zuri kabisa, somo letu pendwa kabisa la jinsi ya kutengeneza brand yako mwenyewe. Unaweza ukafanya biashara, unaweza ukaamua kufanya biashara, lakini ukashindwa, je, ni jinsi gani ya kutengeneza brand yako mwenyewe. Okay, unaweza ukaniuliza brand, huwa nasikiaga kuna kitu kinaitwa brand. Je, nikisema brand inamaanisha nini? Okay, brand ni kitambulisho au utambulisho wa bidhaa au biashara yako mwenyewe. Ndio maana tunasema, ndio maana tunakufundisha jinsi gani ya kutengeneza brand yako, kwa sababu ni kitambulisho chako wewe kama mjasiriamali au kama mfanyabiashara. Ni kitambulisho cha biashara au bidhaa ambayo unafanyaje, unauza au huduma ambayo unatoa. Pia brand inajumuisha vitu mbalimbali ikiwemo jina, nembo, rangi, muundo na ujumbe wa kipekee ambao hufanya biashara au bidhaa kutofautiana na wengine sokoni. Na ndio maana tunasema kwamba brand yako ni lazima iwe ya kipekee, na ndio maana tunasema brand yako ni kitambulisho chako. Lazima kiwe cha kipekee, kinakutambulisha wewe kama mfanyabiashara wa bidhaa fulani. Pia brand inawasilisha thamani, imani na hisia ambazo wateja wanaweza kuunganisha na kampuni au bidhaa fulani. Sawa? Ni njia ya kujenga utambulisho na uaminifu kati ya biashara na wateja wake. Hiyo ndo maana halisi kabisa ya brand. Kwa mtu akikwambia kwamba jitengenezee brand yako vizuri, inabidi uelewe kwamba brand ni kitambulisho changu mimi kama mfanyabiashara au mjasiriamali. Okay, twende kabisa kwenye hizo sasa. Unawezaje sasa kutengeneza brand yako mwenyewe? Unawezaje kutengeneza brand yako mwenyewe? Je, ni vitu gani ambavyo unaweza ukavizingatia pale ambapo unatengeneza brand yako? Kitu cha kwanza, tafiti za ushindani. Inabidi uangalie competition katika bidhaa au huduma ambayo unatoa. Wewe kama mjasiriamali au mfanyabiashara, inabidi uelewe jinsi gani wenzio wanafanya biashara zao. Sawa? Kwa mfano, wewe ni mtu ambaye unafanya biashara ya nguo. Kwa hiyo inabidi uangalie, je, katika biashara yako hiyo ya nguo, washindani wangu ambao wanafanya the same business wanafanyeje? Sawa? Na tukisema kwamba angalia, fanya tafiti ya ushindani. Angalia, je, hawa washindani wangu nao wanafanyaje biashara zao. Afu tena jua nafasi zao zilizopo katika soko. Je, nataka niuze nguo lakini katika soko kuna sehemu ambayo nataka kuuza, kuna fulani na fulani na fulani naye anauza nguo. Hivi wanafanyaje? Je, nafasi zao katika soko zikoje? Wanapendwa zaidi au wana wateja zaidi au hawana wateja hivyo zaidi? Hii itakusaidia wewe uweze kutengeneza brand yako mwenyewe na ya kipekee, na unawezaje kushinda soko ambalo lipo. Kwa hiyo hakikisha kwamba kwenye kutengeneza brand yako, hakikisha unajua soko lilivyo, unajua washindani wako walivyo katika soko. Sawa mpendwa? Okay, kitu cha pili kabisa, unda kauli ya mtazamo wa brand yako. Sawa? Tunavyosema kwamba mtu ukitaka kutengeneza brand yako mwenyewe inabidi uhakikishe kwamba wewe ni wa kipekee. Kwa hiyo kama ni wa kipekee, hakikisha unakuwa na kauli pia ya kipekee. Kauli ambayo itakutofautisha wewe na washindani wako, ambayo itasaidia kuleta wateja katika biashara yako. Eleza faida na thamani yako wewe ni ipi katika biashara yako. Je, unatoa wateja wakija kwako kununua kitu fulani, wanafaidikaje, wanapata faida gani, wanapata thamani gani? Kwa hiyo brand yako lazima ihakikishe kwamba ina kauli na mtazamo mzuri sana, sawa, ambayo itasaidia kufanyeje kuwavuta wateja na kuwafanya wajihisi kwamba wao ni wa thamani. Sawa? Kitu kingine, inabidi ufanye utafiti wa soko. Inabidi uelewe wateja wangu wanahitaji nini.
Sawa, inabidi uelewe jinsi gani brand yako itaweza kukidhi mahitaji ya wateja wako. Kwa hiyo wewe kama mjasiriamali au wewe kama mfanyabiashara, ni jambo la muhimu sana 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 kufanya tafiti wa soko. Inabidi ujue wateja wako, wa bidhaa yako, wateja wa huduma wako, wateja wa huduma yako wanahitaji nini, sawa? Na wewe unadhamiria kufikisha nini kwa wateja wako. Je, wateja wako watafaidikeje na huduma ambayo unatoa? Hiyo yote itatoka katika nini? Katika ile kauli ya brand ambayo unaitengeneza. Sawa mpendwa, pia kwenye kutengeneza brand hakikisha kwamba unachagua jina la biashara sahihi kabisa. Jina la biashara inabidi uchague kwa kuliangalia kwamba liwe linafaa na linakumbukwa. Sio wewe ni Mtanzania lakini unatengeneza jina la biashara ambayo unajua kabisa hili hata mtu fulani akisikia sehemu fulani itakuwa ni ngumu mtu kulikumbuka. Kwa tengeneza jina la kibiashara la kibunifu na pia ambalo litakuwa rahisi kufanyeje mtu kulikumbuka. Sawa. Kitu kingine, ukiacha na kuunda kauli na mtazamo wa brand yako, pia natakiwa uunde kauli ambayo ya kuvuta. Sawa, tengeneza kauli inayoshawishi na inayokutambulisha wewe kama wewe. Na kauli yako pia inapaswa kufafanua thamani yako na kuwavuta wateja wako. Sawa? Kwa hiyo hakikisha unatengeneza kauli ya kuvutia wateja. Kwamba mtu akiona tu ukitengeneza sasa ile nembo yako ya brand yako, mtu akisoma tu wao anakuwa anavutiwa na kufanyeje na kuja katika biashara yako, sawa, na kununua huduma au bidhaa unayouza. Okay, wapendwa, kitu kingine, buni nembo ya kitaalam. Hapo sasa wajasiriamali wengi wanafeli. Tunasema kwamba logo, kutengeneza logo. Kwa kuna mtu kweli ni mjasiriamali na biashara yake nzuri, lakini anashindwa kubrand ile biashara yake kutokana na anashindwa kutoa kitambulisho ambacho cha kitaalam cha biashara yake. Sawa? Kwa hakikisha kwamba unatengeneza nembo kabisa ya kitaalamu ambayo itawavutia wateja. Pata mtengenezaji wa nembo au mtu mwenye ujuzi wa ubunifu ili kuunda nembo inayoelezea brand yako kwa njia ya kitaalamu na ya kipekee. Yaani be unique, sawa? Hakikisha kwamba brand yako unaitengeneza inakuwa iko unique. Hata kwenye nembo ambayo unakuwa unaitumia, hakikisha kwamba unakuwa ni wa kipekee, sawa? Tofauti na wale competitors wako katika soko la hiyo bidhaa au huduma unayotoa. Okay, kitu kingine, tumia brand yako kwa usahihi. Hakikisha matumizi yaliyofanana na brand kwenye kila jukwaa na mawasiliano. Hii inajenga umoja na kuimarisha utambulisho wa brand yako kwa wateja. Kwa hiyo ukiacha na kufanya utafiti wa soko na vitu vingine vyote, hakikisha kwamba hiyo brand yako unaitumia kwa usahihi. Usije ukatumia katika vitu ambavyo sio vizuri, sawa? Kwa hiyo itakusaidia kabisa kutengeneza brand yako vizuri. Wapendwa wajasiriamali, leo nimewapeleka tu katika vitu vidogo sana ambavyo vinakusaidia wewe kama mfanyabiashara kutengeneza brand yako mwenyewe. Kwa hiyo inabidi uwe mbunifu sana, inabidi uwe wa kipekee. Hakikisha vitu vyako havifanani na mtu mwingine. Na hamna kitu kizuri sana katika biashara kama upekee, kwa sababu wafanyabiashara ni wengi. Hamna kitu ambacho hakifanyiwi hivyo, mtu hakifanyiwi hivyo biashara. Kwa hakikisha kwamba hata kama unafanya biashara ambao wengine wanafanya, hakikisha unajibrand vizuri. Hakikisha unatengeneza biashara yako ijulikane, unafanya utambulisho mzuri zaidi ya biashara yako. Tumia katika nembo yako, hakikisha unatumia lugha ya picha, hakikisha unatumia maneno ambayo inawavutia wateja, hakikisha unaweka rangi ambazo ni nzuri, ambazo zitasaidia sasa wateja wavutiwe na kile kitu. Mtu atasema huyu mfanyabiashara kweli yupo serious na kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo Pambana, usikate tamaa, wewe tengeneza tu mbinu nzuri ambazo zitakusaidia wewe kufikisha ujumbe kwa wateja wako, sawa? Asanteni sana kwa kusikiliza. Ulikuwa nami Madam Farista Michael. Usisahau kusubscribe our YouTube channel Moh Vision. Karibuni.